Hata siku moja. Usilie eti kisa amekuacha. Hiyo tunaita none things and nonsense kwa mwanadamu uliyekamilika. Eti unalia kisa amekuacha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi jua kwa nini kakuacha. Sawa, inauma na inaumiza, lakini sometime lazima ufikiri. Kabla ya kufikiri kipo fikiri, ndipo ufikiri nini ukifikiri. Unaona, anaweza kakuacha, labda kapata mtu mwingine au kachoshwa na mapenzi yako. Hivyo basi, mbali na hivyo, ukiona tayari kashakuwa bize na wewe au kapata mtu mwingine, don't cry, try to find alternative means, kwa sababu kulia sio suluhisho la kusolve matatizo ya mapenzi. Jinsi ya kufanya, jaribu kutulia chini na jitathmini, we ni nani, kwa ajili gani, ndipo ufanye maamuzi. Akiona kama anahitaji kukukomoa vile, hebu jaribu na wewe akili yako kuiweka bize na yeye, na ili kumwonyesha kwamba hautishiki na kile kitu ulichokifanya. Jaribu na wewe kutafuta ambaye atakufaa na kumwonyesha sio kwamba kuondoka kwako ndo mateso yangu. No, that is a nonsense. Mwonyeshe ubora wako, mwonyeshe thamani yako, kwa sababu kitendo cha kukuacha hajaondoka na mapenzi yako, hajaondoka na sura yako. Unaona? Kwa jaribu kufanya maamuzi ambayo hata wewe tu yatakupa faraja. Na pia kuna mwanafalsafa alisema kwamba endapo mtu akikuacha kwa ajili ya mtu fulani, kumbuka na yeye ataachwa na atatelekezwa kwa ajili ya mtu fulani. Kwa mapenzi ni kubadilishana. Leo hii unapomwacha mtu eti kisa umepata mtu fulani, kumbuka nawe ipo siku yule uliyemfuata atakuacha kwa ajili ya mtu fulani atakayemwona ni bora kuliko wewe. Kwa unapofanya maamuzi ya mapenzi, jaribu kuangalia future yako itakuwaje. Je, yule unayemfuata it is better than other or than your previous partner?